Tukiangazia mengine ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ametangaza mpango wa kupanua mradi wa lishe katika shule maarufu Dishi Na County ili shule zote katika mitaa ya mabanda ziweze kunufaika. Hatua hiyo amesema itasaidia katika kuweka shule zote jijini Nairobi katika daraja moja la kupokea chakula bila mapendeleo. Sakaja, ambaye alikuwa akizindua jiko la mapishi ya chakula katika shule katika mtaa wa Umoja, amesema mradi huo umeweza kutekelezwa katika wadi zote 17. Sakaja anasema licha ya kupata pingamizi hapo awali kuhusu mradi huo, kumekuwa na ufanisi mkubwa sasa. Kupitia mpango huo wa kutoa lishe, wanafunzi hulipa shilingi 5 kwa siku na hupokea chakula. Mradi huo wa lishe huko Umoja unatarajiwa kufaidi zaidi ya wanafunzi 2600.
Tutapatia watoto chakula. Wakati huo tulijua shule ni za national government, and His Excellency, you went and spoke to the national government, and the national government signed off those schools so that you can run the program to feed our children, because you understood that without feeding these children, anything we were doing with education was not going to be successful. And I want to thank you for that vision. I want to thank you for being able to actually get that done.
Because this is not the only kitchen we've done, but it represents all the others that we've been able to do. I want to really recognize and thank Food for Education, Wawira and your team, Vini and everyone else. Thank you so much for what you're doing with us, what we've been able to do together. Thank you for your sacrifices. Thank you for the organization, your professionalism, making sure our children get food on time every single day.
Na huku madhara ya ukame na uchumi yakiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kajiado, familia nyingi zinaendelea kukumbwa na hali ngumu ya maisha, kwani wengi walipoteza mifugo na hata wengine kupoteza ajira. Baadhi ya walioathirika ni watoto wachanga pamoja na wanafunzi walio shuleni ambao wengi wao wameshindwa kuhudhuria shule kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
And we've seen a remarkable improvement in their lives in terms of we've done nutritional assessments for them through our monitoring and evaluation team that we have at Cup of Uji. And we've also seen the increase in enrollment at the school. And just aside from that, we also have a clean cooking kitchen that we have at the school that does where we use to prepare the meals. So we use briquettes as a way of preparing the meals, and it is much cheaper than firewood, and it is also much more environmentally friendly than the previous time when we used to use firewood in the school.
So in Kenya, it's very important. 60% of our school-going children are malnutritioned, and school feeding is one of the ways that you're able to capture a large number of the population. So in this school, we're able to provide a nutritious meal, but not only is it just one meal, it's also very diverse. So from an early age, we're able to impact on their dietary patterns so that we're able to introduce them to more foods, and they're able to keep those habits as they transition into an older age.
Tangu tupate hii program ya Cup of Uji, tumeona a positive index towards the enrollment of our school. Tulikuwa as low as 1,500, now we are ranging at 2,000 in enrollment.